Ili kwa jina la mwanao mpendwa tustahili kujaa matendo mema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Nehemia. Watu wote walikusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji, tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkiya na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu. Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote. Na hapo alipokifungua, watu wote walisimama. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu. Nao watu wote wakaitika, "Amina, Amina," pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama vichwa vyao, wakamsujudu Bwana kifudifudi. Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini na Akubu na Shabethai na Hodia na Maaseya na Kelita na Azaria na Yozabadi na Hanani na Pelaya, nao ni Walawi, wakafahamishwa watu wote Torati, na watu wakasimama mahali pao. Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu, kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa. Naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tishratha, na Ezra kuhani mwandishi, na Walawi waliowafundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie. Maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Neno la Bwana.
Kabisa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Ee Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, Kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya magonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya magonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Neno la Bwana. Bwana amenituma kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yake yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyohadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema nije nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyoyafundishwa. Yesu akarudi kwa nguvu na Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku Ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Masomo yetu ya leo, hasa somo la kwanza na Injili, yanatuonyesha umuhimu wa neno la Mungu, umuhimu wa kusikiliza na kufanya tafakari ya neno la Mungu. Ezra tuliyosikia katika kitabu cha nabii Nehemia anazungumziwa kama mtu ambaye anasimama na kusoma kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi kama kuhani. Na baada ya kusoma kutoka katika Torati, anawahubiria wale waliokuwa wameketi kumsikiliza, na hasa anaongea juu ya kupata tena furaha ambayo wengine wameipoteza. Na mtindo huo huo katika Injili, Yesu anapewa kitabu na anasoma, lakini yeye hasomi katika Torati, bali anasoma katika chuo cha nabii Isaya. Ilikuwa desturi kwa Wayahudi kuwa na masomo 7 kila Sabato walipokutanika, na yaligawanyika katika mafungu mawili, fungu la kwanza likiwa ni Torati, na walisoma masomo 4, na haya yalisomwa na marabi, na kila baada ya somo tafakari ilitolewa. Kisha yalifuata masomo matatu yaliyotoka katika vitabu vya historia na manabii. Na hapa yoyote aliweza kusoma, hata ambaye si kuhani wala rabi. Na ndiyo maana Yesu anapata nafasi ya kusoma, kwa kuwa yeye hakuwa wa ukoo wa Aroni, kwa hiyo hakuwa kuhani. Na anaposoma anachagua katika kitabu cha nabii Isaya kutoka sura ya 61 kuanzia ya kwanza, ambapo anazungumzia nabii ajaye ambaye atawatangazia watu mwaka wa furaha, atawafungua vipofu macho, atawafanya bubu waseme, atawafanya viwete watembee, na mwishoni atatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, atatangaza mwaka wa Jubilei. Baada ya kusoma chuo hiki, Yesu anapoanza kutoa tafakari yake, neno analolisema ndilo hasa linalobeba mafundisho yake yote, kwamba leo andiko hili limetimia. Kwa maneno mepesi, alipaswa kuambia tu, huyu mnayemsoma aliyenenwa na nabii Isaya ndiye mimi niliyesimama hapa kuwasomea, na mimi niliyeketi hapa kuwapa tafakari ya hiki nilichokisoma. Yesu kama neno wa Mungu aliyekuja, anaanza kutafakari kwanza kile alichoandikiwa yeye. Anaanza kwa kuwaeleza kila ambacho manabii walitabiri kumuhusu yeye na kuwaonyesha nguvu ya kile kilichoandikwa, nguvu ya neno la Mungu. Wengi tayari walishaanza kumfahamu Yesu kama mtenda miujiza, kama mtu ambaye anatembea akihubiri. Lakini Hawakujua kwamba atajisemea kwa maneno haya, kwamba atajisemea mwenyewe kwamba ndiye aliyeandikwa, pamoja na kwamba wengi walianza kuhisi labda anaweza akawa miongoni mwa manabii waliotabiriwa kuja kabla ya mwisho wa nyakati au kabla ya Masia mwenyewe kuja. Katika hili tunakumbushwa kwamba neno la Mungu lina nguvu katika maisha yetu na tunapaswa daima kulisoma na kulitafakari, sio kusoma tu na kuishia hapo, kulisoma na kulitafakari ili liweze kutenda kazi katika maisha yetu. Ndiyo maana Ezra baada ya kusoma linatafakariwa na Yesu baada ya kusoma pia anatafakari ili liweze kutenda kazi kadiri linavyopaswa. Na ndipo hapo kila mmoja wetu atakapofanya yale ambayo Mungu alimjalia katika maisha yake kama vipawa mbalimbali, vile ambavyo tunaambiwa na Mtakatifu Paulo kwamba mwili mmoja lakini una viungo mbalimbali na kila kiungo kina kazi yake kwa nafasi yake. Ndiyo maana anasema mkono sio mguu, mguu sio kichwa, kichwa sio jicho, wala sikio sio jicho, lakini kila kimoja kwa nafasi yake kinatenda kazi yake. Sisi kama viungo vya Kristo, kama kanisa, kila mmoja wetu kwa nafasi yake anao wajibu anaopaswa kutekeleza. Ili kanisa lisimame na liendelee kusonga mbele, kila mmoja ambaye ni kiungo katika kanisa lazima atekeleze wajibu wake. Kama vile ambavyo mwili wako kiungo kimoja kikikataa kufanya kazi, mwili wote hauwezi kutekeleza wajibu wake. Hata kutembea hutaweza, kula hutaweza. Kama mfano macho yakakataa leo sitaki kufanya kazi, maana yake miguu ambayo inategemea macho yaelekeze njia ya kwenda haiwezi kwenda mahali popote. Na miguu ikikataa kufanya kazi, hali kadhalika macho ambayo yanajua njia ya kwenda lakini hayawezi kutembea, pia hayawezi kwenda popote. Hivyo kama wanakwaya watasema sisi sio WAWATA, WAWATA akasema sisi sio wanakwaya, wanamoyo wakasema sisi sio WAWATA, WAWAKA wakasema sisi sio KIWAWA, maana yake mimi sitatenda kazi ambayo ninapaswa kutenda, ila nawaachia wengine watende walioachiwa wao. Hatuwezi kusonga mbele. Lazima kila mmoja katika nafasi yake atekeleze wajibu wake. Kama mwanakwaya, tekeleza wajibu wako kwa kuimba, kuandaa liturujia ya nyimbo na kuimba vizuri. Kama WAWATA, tekeleza wajibu wako uliopewa kama WAWATA. Kama KIWAWA, tekeleza wajibu wako kama KIWAWA. Kama mwanajumuiya fulani, tekeleza wajibu wako kwenye jumuiya kadiri ulivyopangiwa, na hapo kwa pamoja tutatembea kama wana kanisa. Tukirudi kwenye familia, kwa maneno haya haya ambayo Paulo anayatumia, mama akisema siwezi kutekeleza wajibu wao kwa sababu mimi sio baba, baba akasema wajibu wao sitafanya kwa sababu mimi sio mama, na mtoto akasema hayo sifanyi kwa sababu sio wajibu wangu, ni wajibu wa baba, ni wajibu wa mama. Maana yake kwenye familia pia kazi haitaenda, maisha hayataenda. Kumbe hata kwenye familia baba ana wajibu wake, mama ana wajibu wake, na watoto wana wajibu wao. Kwa pamoja katika kila mmoja kutekeleza shughuli zinazompasa, ndipo shughuli za familia kwa ujumla zinavyosonga mbele. Na maendeleo ya kweli hutokea pale ambapo kila mmoja katika nafasi yake anatekeleza kile anachopaswa. Kama wewe kazi yako ni kuona, ona. Kazi yako ni kushika, shika. Kazi yako ni kutembea, fanya unayopaswa kufanya ya kutembea. Kazi yako ni kuwaza na kutoa maamuzi, waza na toa maamuzi kadiri inavyopaswa, pasipo kumtegea mwingine, ili yeye naye aweze kutekeleza vyema wajibu wake. Kwamba kama wewe unadhani kwamba unayo haki ya kupata chochote kwenye familia, pia unao wajibu unaopaswa kutekeleza katika hiyo familia. Unayo haki yoyote unayohitaji katika familia pana ya Kikristo, yaani kanisa, ili uweze kupata haki hiyo, unao wajibu unaopaswa kutekeleza kama Mkristo. Na kama kwenye taasisi yoyote ambayo unahudumu kama mtumishi fulani, ili uweze Haki kama mshahara kwa mfano umeajiriwa kwenye taasisi, lazima wewe utekeleze wajibu wako wa kazi zile na majukumu yale yaliyowekwa chini yako, ambayo kwayo ndio maana unayo haki ya mshahara. Kumbe Dominika ya leo tunachokumbushwa zaidi ni kila mmoja atumie nafasi aliyopewa kutekeleza wajibu wake kiaminifu, pasipo kumtegea mwingine, ili sote tuweze kwenda kwa pamoja. Kama vile mwili wako kiungo kimoja hakiwezi kumtegea kiungo kingine, hivyo basi tusitegeane, bali kila mmoja atambue wajibu wake na afanye kazi yake kiaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Simame na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Uhimize mioyo yetu kuitikia na kupokea msamaha wako na kubadili maisha yetu yaendane na amri zako, Ee Bwana. Utuangaze tutambue kwamba kuishi katika msamaha ni bora zaidi kuliko kuishi katika utumwa wa dhambi, Ee Bwana. Ututie moyo wa kutambua dhambi zetu na kukurudia kwa njia ya sakramenti ya upatanisho, Ee Bwana. Utusaidie kutambua kwamba maisha bila wewe huleta hasara na kwamba maisha pamoja nawe huleta mafanikio, Ee Bwana. Ujaze mioyo yetu furaha ya kumfuata Yesu kama kiongozi wa maisha yetu, Ee Bwana.
Tuongeze maombi yetu binafsi.
Vipaji na vitu vyote vya ulimwengu, na ukapanga majira ndani ya mkate. Ulimuumba mtu kwa mfano wako, na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe na furaha.
Barikiwa ajaye,
Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hadi machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe na kushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri na mapadri wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Maximilian Kolbe msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara la upatanisho wetu aleta amani na wokovu duniani kote, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako la kifrateli hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na Askofu wetu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, na askofu wasaidizi Ernest Jamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tusifishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peana amani kwa kuinamiana.
Ya neno la Mungu.
Ongezeni. Ni mnyenyekevu kweli, akusema kwamba yeye ni katibu mkuu wa shirika letu la Tanzania. Kumbe asante sana, karibu tena kujisikie nyumbani. Sasa
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Neno la Bwana